Kwamba huku utumizi wa mihadarati miongoni mwa vijana ukiendelea kusuka eneo la Pwani, wataalam wameendelea kuelezea matumaini kuhusiana na vijana wanaokubali kurekebisha tabia na kuishi maisha ya kawaida. Na katika kisiwa cha Amu, mamia ya waraibu sasa wamepata matumaini kufuatia mpango wa serikali wa kuondoa kwenye uraibu huu.
Ni katika gofu moja ya kisiwani Amu, hapa tunawapata baadhi ya vijana wakitayarisha kidonge cha heroin tayari kuvuta.
Nilitumia kwa stress tu za kimaisha, kwa jobless mitaani, kuonja siku ya tatu ikawa ishaingia kwenye damu, na yenyewe sisi wenyewe tunasema hauonjwi, ukiuonja ushakunasa.
Vijana hawa kwa sasa wanaendelea na safari yao ya kutumia methadone ili kujinasua na utumizi wa dawa za kulevya katika hospitali kuu ya King Fahad. Mtaa wa Bosnia kisiwani Amu tunampata Rose Nandamo wa umri wa miaka 29, anatuelezea kuwa amelazimika hata kujiuza mwili.
Nimevuta unga kwa muda wa miaka 8. Hakuna kazi, hakuna mwenye atakupatia pesa yake hivi hivi bure. Inafikia hatua mpaka unaona unaenda kutafuta wanaume sasa, unajiuza ndio upate madawa ya kulevya uvute.
Nikiamka asubuhi niko na deni mpaka nitafute 250 niende nikatafute madawa ya kulevya nije nivute, sawa, ndo niende zangu katafute nini kazi.
Kulingana na msimamizi wa matibabu hayo ya methadone Aziza Sheikh, amesema pindi vijana hao wanapotumia mfumo huu kosa hamu ya kutumia mihadarati.
So tukimpatia hii huwa inatoa zile cravings ambao akikosa ile huwa anasikia maumivu kwenye mwili hakuna, huwa anahisi tu yuko kama ambaye ametoka kuvuta unga, kwa sababu hakuna cravings, hakuna chochote.
Himizo limetolewa kwa serikali ya kitaifa sawa na serikali ya kaunti ya Lamu kubuni nafasi za ajira kwa vijana hawa ili wasipate kujiingiza tena kwenye maswala ya mihadarati. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.